Kitu. Kwa bahati mbaya sana, kusini tumekuwa masikini kuliko mikoa yote ya Tanzania. Mchawi wetu namba moja tunayetakiwa kushughulika naye ni Chama cha Mapinduzi. Dr. Mahazi Moto, wewe ni rafiki yangu brother. Hii ngoma hii hakuna kuachana nao hawa jamaa. Hawa tutashughulika nao mpaka wataonyesha walikoficha bangi. Watasema tumeweka hapa. Na nyie jeshi la polisi na usalama wa taifa, CCM sisi ni saizi yetu, tuachieni. Hawa si tunawaweza. Tukichukua nchi hii hatuna polisi wengine. Acheni huu kuda. Ile vipi? Yaani nyie mawasidi mnagawa mabegi na mnabeba makura kibao kupita kugawa makura kwenye vituo. Huu ushenzi. Naomba unisikilize Nachingwea. Kabla sijaondoka kuwa mwenyekiti wa kanda, haki ya Mungu, nitawashughulikia hawa watu. Wataeleza, yani watajua mlenda sio mboga. Tutaelewana tu, muda unafika. Hawa wanatakiwa kushughulikiwa perpendicular. Ndugu zetu wa jeshi la polisi, narudia, hii tabia ya kuzuia watu kutimiza ndoto zao, leo Dr. Moto angekuwa yuko bungeni, angeenda kuwasemea Nachingwea. Baada yake wamepeleka wahuni wachache. Huu ushenzi tutaukomesha tutakapoamua kuwafukuza hao jamaa. Sasa sikiliza, ninamkaribisha mwenyekiti muda sio mrefu. Dawa yake, dawa ya CCM hakuna safari. Mheshimiwa Mwenyekiti taifa, utuwie radhi vijana wako, tuna mzuka wa kutosha. Ni hivi, hili jopo hili hatutaliingiza tena kwenye uchaguzi, iwe ya serikali za mitaa au iwe uchaguzi mkuu, kwa sababu uchaguzi hakuna. Sisi tumesema no reform, no election. Hakuna mabadiliko ya sheria za uchaguzi. Hakika tunawaambia uchaguzi hautafanyika. Tutaingiza watu barabarani, tutadai haki yetu, na hawa polisi hao wote, jumulisha jeshi la polisi, usalama wa taifa, jeshi la wananchi, hawafiki 500,000, labda 200,000 au 300,000. Tutashughulika na nyie na hakika mtajua maana ya nguvu ya umma. Mheshimiwa Mwenyekiti Tundu Antipas Lissu, mbeba maono wetu, karibu uje uongee na watu wa Nachingwea. Karibu sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nachingwea mpo? Huko mmenipata? Kama mmenipata naomba unyoshe mkono tafadhali.
Na huko umenipata? Kama umenipata nyosha mkono nikuone. Nye mashaha nye. Na huko umenipata? Kwa nyuma ya maafande wangu hapo. Nachingwea mpo? Peoples! Peoples! Asante Nachingwea, asanteni sana. Hii ndio mara yangu ya kwanza na kuja kwenu Nachingwea. Sasa asante. Asante. Nafikiri pamoja na kwamba ni mara yangu ya kwanza na kuja kwenu, nafikiri mkutano wa leo uko sawa sawa. Au nakosea? Nafikiri tuko sawa sawa. Nawapongezeni sana. Ninafahamu kulikuwa na jaribio asubuhi ya kutupeleka uchochoroni, tukafanye mkutano uchochoroni, lakini watu wa Nachingwea mkasema hapana, tutafanyia mkutano mahali ambapo tunapaswa kufanya mkutano na Nachingwea ikahudhuria sawa sawa. Nawapongezeni kwa hilo vile vile. Sasa ndugu zangu, kuna mengi sana ya kuzungumza, mengi sana ya Nachingwea hii na ya nchi hii. Huu ni mwaka wa uchaguzi, na kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi, lazima tuzungumzie masuala ya uchaguzi wa nchi hii. Tuulizane, je, hivi sisi wananchi wa Tanzania na sisi wananchi wa Nachingwea bado kura yetu ina thamani? Tujiulize, je, bado kura yetu inathaminiwa?